العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Wajua wao hali ya dhahiri tu ya maisha ya dunia, na wao kuhusu akhera wao wameghafilika. Yana tulielezea hii aya, walillahi alhamd, na hatukuweza kuimaliza kwa sababu ya muda. Tukakomea kuwa maisha ya hapa duniani wasokuwa Waislamu wameifanya wao kuwa ni wayuzi sana, na wakaweka mambo yao mingi sana ambayo takriban yote yamefeli, na mambo yenyewe ni mambo ya kianasa na ni mambo ya kidhulma. Sasa hiyo inshallah taala tutaimalizia hii aya kuelezea kuwa suluhisho ya mambo yote hayo ni Uislamu. Uislamu ndiyo suluhisho matatizo yote yaliyoko duniani. Ndio sisi kwanza wanadamu namna tulivyoumbwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atujua zaidi, kwa sababu yeye ndo alotuumba. Sasa ikiwa yeye ndo ametuumba na yeye ndo atujua zaidi sisi waja wake, basi na yeye ndiyo mwenye suluhisho la kwetu sisi ili tuishi maisha yaliokuwa mazuri. Mwanadamu kama mwanadamu namna alivyoumbwa, ameumbwa akiwa na nguvu za aina tatu, kama alivyoelezea huyu Al-Muthir bin Tahir Al-Maqdisi katika kitabu chake anachokiita Kitabul Bad'i wat Tarikh. Aelezea kuwa mwanadamu ameumbwa akiwa na nguvu za aina tatu. Nguvu ya kwanza ni alquwatu ashahwiya, nguvu za kimatamanio. Ya pili akaiita alquwatu alghadhabiyya au alquwatu alghadhabiyya, nguvu za kihasira. Na aina ya tatu ni alquwatu alaqliya, nguvu ya kiakili, nguvu ya kuweza kufikiria. Kisha kaeleza kwenye maelezo yake kuwa hizi nguvu tatu ndio ziumbe wengine pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa baadhi ya hizi nguvu tatu. Kwa mfano, mnyama amepawa quwwatu shahwiya, yeye hutembea kishahwa, akiwa na matamanio atafanya kitendo kokote pale.
Akiwa na ndaa atatafuta chakula, akiwa na kiu atatafuta mai, iwe chakula chochote kile au ni mai yoyote yale, hajali mai haya ni tohara ni masafi, madamu kiu imemshika basi lazima anwe mai, atatafuta mai anwe. Ndaa imemshika atatafuta chakula ale, haisi kile chakula chatoka wapi wala wapi. Ndio nguvu alizonazo hayawani hawa, nguvu za matamanio. Kisha malaika wameumbwa na alquwatul aqliya, wao wameumbwa na nguvu za kuweza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewambia kuwafanyani hili, basi wao hufanya bila matamanio kuwa watapinga, watamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawana shahwa, kile wanachoamrishwa wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukifanya bila kujadili, bila kutaka sababu, bila kutaka hikma. Ndio utasikia kuwa malaika wengine kutoka waumbe wao wasujudu tu, wengine kutoka waumbe wao warukuu, wengine kutoka waumbwe wamebeba arshi, wengine kutoka waumbwe waizunguka arshi, wengine kutoka waumbwe wako kwenye mlango wa pepo, wengine wako kwenye mlango wa moto, wengine wako kuteremsha mvua. Ameumbwa kwa kazi hiyo, basi atafanya kazi hiyo hiyo. Kisha na sisi wanadamu tuna ile kuwa ya hasira, kuele jambo utalifanya, kuona hamu nalo basi utalifanya. Sasa sisi wanadamu tukipeka shahwa, tukiziweka zaidi zikawa yula akili yetu, basi ndo pale huwa ni kama sisi ni hayawani. Ama akili ikawa yula shahwa zetu, tukaweza kuzitamallak zile shahwa zetu, basi huwa daraja yetu hupita malaika. Ndio sisi wanadamu tukaitwa kuwa ni alhayawanu natiq. Watu wa mantiq, watu wa falsafa unaona kuwa mwanadamu ni alhayawanu natiq. Natiq si maana ya kutamka, ni maana ya kufikiria. Ni kiumbe, ni hayawani ambaye afikiria, tofauti na hayawani mwingine yoyote. Hayawani mwingine hafikirii, lakini sisi wanadamu tuwafikiria. Kwa hivyo sisi ni hayawani, lakini tofauti na hayawani wengine kwa sisi tuwafikiria. Ndio wanasayansi wathibitisha maneno haya kuwa mwanadamu ni hayawani. Ukisoma maskuli utasikia kuwa kuna hayawani wengine ni carnivorous, wale wanaokula nyama peke yake, kina simba, kina paka. Wengine ni herbivorous, wao hula mayani peke yake, kina mbuzi, kina kondoo, kina ng'ombe, ngamia. Kisha kuna na wengine waitwa omnivorous, wao hula nyama, hula na mboga. Sasa sisi wanadamu tukatiwa kwenye kundi hilo la omnivorous, ambao hula nyama, hula na mboga. Ala kulli hali, uhayawani uko, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi wanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika hali iliyokuwa mzuri kabisa, maumbile mazuri kabisa. Walaqad karramna bani adam, tumewakirimu, tumewatukuza bani adam, wanadamu. Kwa hivyo ili tuishi uzuri kwenye hunu ulimwengu, iwe yale matamanio yetu hayatotupeka pabaya, iwe tutaweza kutumia akili zetu kwa uzuri, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sheria, mikakati, kuwafuateni mikakati hii kwenye dunia yenu ndio mtafaulu. Na mikakati, sheria ambazo ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tukaambiwa kuwa kuna makasidu sheria ambazo ni tano zile. Kuna hifdhul mal, hifdhud din kwanza, hifdhud din, hifdhun nafs, hifdhul mal, hifdhul aqli na hifdhu an-nasli ama al-ardh. Kuhifadhi dini, yani malengo ya sheria tuliowekewa sisi, tumewekewa kwa sababu ya malengo ya kuhifadhi dini yetu, ya kuhifadhi ubinadamu wetu, ya kuhifadhi akili zetu, ya kuhifadhi heshima zetu au kizazi chetu, na ya tano kuhifadhi mali yetu. Uislamu umetanganya sheria ya Kiislamu imetanganya malengo hayo matano. Kuhifadhi dini ndio maarufu, ndio ya kwanza.
Wala halitaki maelezo marefu. Dini ya Uislamu ni lazima tuhifadhi. Kila Muislamu ni lazima awe mstari wa mbele wa kuhifadhi dini yake. Kwanza ahifadhi dini yake kwa nafsi yake, kwa yale aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ayafanye. Ahakikishe familia yake pia hifadhi dini, hakikishe na mujtamaa pia wahifadhi dini. Ndio Mtume sallam akatuambia balighu anni walau aya, balighishe mimi hata kama ni kwa aya moja, ili ile dini ipate kuenea, watu wapate kuiua ile dini, watu wapate kuhifadhi ile dini. Kisha hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi. Sheria tuambiwa kuwa haifai kula nguruwe, haifai kula nguruwe au haifai kula maiti, mnyama ambaye hayatindwa amekufa mwenyewe, haifai kumla. Lakini kwa sababu ya kuhifadhi nafsi, kuna wakati waruhusiwa kula nguruwe. Ndaa imekushika, huna chakula chengine, ndaa ile itakusababisha wewe ufe, basi kula ule nguruwe, lakini ule kwa kiasi kuwa itatoa ile ndaa, utaendelea kuishi. Usile tena ukaona hii ni fursa, basi ukamla nguruwe mzima. Kula kwa kiasi, ule uweze kiasi cha kuhifadhi ile nafsi yako. Na mifano iko mingi. Kisha hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Kuhifadhi akili namna gani? Kwa jambo lolote ambalo litasababisha akili yako idhoofike, basi uliepuke. Ujiepushe na mihadharati. Kula mihadharati, drugs hizi, nyunga, bangi, miraa, mogokaa, ujiepushe nazo, zitakutoa, zitaidhoofisha akili yako. Na wakati mwingine tukinena drugs, basi mtu aona ni hizi tu maarufu, bangi, unga, miraa. Hata kwa mfano watumia kitu cha halali, lakini sasa wakitumia vibaya. Kwa mfano wewe hulali mpaka unwe soda. Kuna watu wengine hawalali mpaka wanwe Coca-Cola. Ile katika drug abuse pia. Wewe upate usingizi mpaka unwe soda, au upate usingizi mpaka upige panadoli 2 au 3. Pia si uzuri. Waidhoofisha ile akili yako, usizoeshe mambo kama hayo. Au kuna wazee wengine maskini wamezoea kuwa saa 10 mpaka wanywe chai. Wasipokunywa chai saa 10 basi kitu kitawauma manne. Ukiweza kujiepusha na mambo kama hayo ni bora, kwa sababu waidhoofisha ile akili yako. Lakini sio kuwa ni madhambi, lakini ni zitu ambazo ukiziata mazoea, wewe kila mazoea sana hayafai. Kila kitu ukifanya sana si uzuri. Kula sana si uzuri, kulala sana si uzuri, kushiba sana si uzuri, hata kusoma sana pia. Iwe ufanye shughuli zingine, wewe kusoma tu kutoka uinuke asubuhi mpaka usiku, wewe kula hutaki, unataka kusoma tu. Ndio pale utasikia watu wengine wameshikwa na wazimu kwa kusoma sana. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamesoma sana, hawakufanya mambo mengine. Yafaa tarwiha ni nafs sa'atan fa sa'a, uipumbaze ile nafsi yako saa fa saa. Kuna saa ufanye ibada, kuna saa usome, kuna saa upumzike, kuna saa uketi na familia yako, kuna saa uketi na marafiki zako, kuna saa usome Qur'ani, saa nyingine usome dhikri. Ndiyo ile akili ya mwanadamu huweza kubalance mambo. Kwa hivyo hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa riziki zote, haya maneno amezungumza Sheikh Muhammad Mahdi yana, kuwa riziki aina yoyote watu hawakuridhika isipokuwa akili. Kila mtu ameridhika na akili yake. Yaani utasikia mtu alalamika kuwa sina chakula, mtu alalamika kuwa siaolewa au siaoa, hayapata riziki hiyo. Mtu atalalamika kuwa hayapata kijana, hayapata riziki ya kijana. Lakini utawahi kumsikia mtu alalamika kuwa mimi sina akili. Hata mwandazimu ule si hana akili, lakini ukimwambia wewe huna akili hatakubali na atakupiga, atakwambia mimi nina akili. Na siku mwandazimu akikubali kuwa yeye hana akili, basi wewe si mwandazimu tena, atakuwa nayo akili. Ndio neema ya akili. Na hii pia ni mambo ya kusoma. Kusoma mtu jahil, mtu muinga hawezi kukubali kuwa yeye ni muinga. Utamwambia mtu wewe ni maskini, atakubali maskini.
Utamwambia mtu wewe tabia zako si mzuri, tabia fulani uifanya si mzuri, atakubali kweli, nao tabia ujauri. Utamwambia wewe si shujaa, utakubali na mimi si shujaa. Lakini kumwambia wewe ni muinga, hawezi kukubali. Hata kama ni muinga kweli, lakini hawezi kukubali. Ndio hiyo neema ya akili. Kwa akili ni kitu cha muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu. Na usimwone mtu kuwa aishi uzuri, avaa uzuri, aenda kazini, afanya ibada zake, ukamwona huyo mtu pia akili yake iko tamam, iko sawa sawa. Kuna watu wengine waumia kiakili, ndio hizi depression na stress. Utamwona mtu atembea, aenda kazini, azungumza na watu, ateka, lakini akili zake mawazo tele mpaka imemtia depression. Utaona kwenye mitandao, utasikia kijana amejiua sana, mambo ya uzunguni uzunguni na wasiokuwa Waislamu, utaona amejiua. Lakini watu wakiangalia kwenye mtandao wake kama Facebook, Instagram, wamuona kuwa ni mtu alikuwa na bashasha, atoa video za kutekesha, atoa video ateza, ateka, wasiliana na watu, atuma maneno ya kutekesha, lakini mara amejiua ghafla. Sasa utamwona mtu mbeza watu ajionesha kuwa uko sawa, lakini bongo lake limea depression. Na matabibu wanena kuwa katika mambo ambayo yaua watu sana siku hizi ni hizi depression, mawazo. Mawazo yamaliza watu sana siku hizi. Kwa hivyo Uislamu umeona muhimu wa hii, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tuyua sisi, ayua umuhimu wa akili katika maisha yetu, katika uhai wetu. Ndio akaweka kuwa katika makusudio ya sheria ya Kiislamu iwe pia ni kuhifadhi akili. Kisha ya nne, hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi. Wengine wasema kuhifadhi heshima, heshima ya mtu. Heshima ya mtu ni kitu cha kuheshimika sana, na heshima ni tabu kuipata, mpaka watu wakakuheshimu wakakukubali ni tabu, lakini kuporomoka ni rahisi sana. Wangapi utaona waheshimika watu wakubwa, lakini wakatamka neno tu moya, lile neno basi ikasababisha ndio heshima zao kuvundika. Au ikatoka scandal yao moya tu, wamefanya jambo fulani ovu, basi ile heshima yao yote ikavundika. Heshima ni kitu kikubwa sana kwenye Uislamu, na kuhifadhi kizazi. Ndio tukawekewa kuwa mtu akitaka kulala na mwanamke basi aoe, ili kipatikane kizazi kiliokuwa cha halali. Ikaharamisha mambo ya zina, kwa sababu zina ina madhara mingi sana. Moja katika madhara itapatikana kijana ambacho si cha halali. Na tukizungumza zina, utaona kuwa wasokuwa Waislamu sana wapiga Uislamu zita kupitia haya masala ya zina. Kunaenda kuwa uwaie, basi mtu alale na mwanamke basi apigwe majiwe mpaka afe, ikiwa ameoa au ameolewa, au apigwe kwa simbo. Wao wana mambo ya kawaida tu. Lakini katika mambo ambayo yaporomosha mujtama na yatia umaskini kwenye mujtama ni masala ya zina. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaika sheria kuwa anayezini apigwe simbo kama hayaoa au hayaolewa, na ikiwa shaoa ama ameolewa basi apigwe kwa majiwe. Hili nalo halifanyiki kiurahisi, lina sharti zake. Kwa mfano sharti zake iwe utapatikana watu wanne walioona kile kitendo, tena wamekiona kile kitendo kila mtu kwa namna zake, sio kwa ati mtu mmoja amekiona kisha akawaita wengine ndoni ndoni muone. Akisha kuwaita wale wengine ishabatulika. Salama. Ni mtu wa kwanza aone, aina wa pili kipeke yake aone, aina watatu aone, na wanne aone. Hayawahi kutokea kutoka mwanzo wa Uislamu mpaka leo, hayawahi kutokea jambo kama hili. Ni sharti mtu afanye hadharani, au labda mtu afanye ikrar yeye mwenyewe anene kuwa bwana, mimi nimezini. Kama ule mwanamke alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefanya machafu.
Mtume akazungua uso, akaya upande wa huno, akamwambia Rasulullah, mimi nimefanya machafu. Mtume akafanya kama hakumsikia, akarudia tena, Rasulullah, amefanya machafu. Mtume akamwambia una kijana? Yeye na kijana matumboni. Akamwambia basi kalee mimba yako mpaka utakapojifungua. Ule mwanamke akaenda kujifungua, akarudi, akamwambia Rasulullah, haya ni huyu kijana. Akamwambia mnyonyeshe miaka miwili. Ule mwanamke akaenda kumnyonyesha kijana miaka miwili, baada ya miaka miwili akarudi. Sasa ikrari namna hiyo ilitokea kwa huyu mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wale maswahaba waliposimamisha ile hadi, sahaba mmoja akawa humtukana yule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika sana, akamwambia huyo toba yake aliyoifanya huyu, lau itagawanywa Waislamu wote, basi Waislamu wote watapata toba na bado itabakia. Jambo kubwa. Sasa imetokea kinamna hiyo. Na kwenye Imamu Ghazali kwenye kitabu chake Ihya Ulumuddin aelezea kuwa Sayyidina Umar bin Khattab ilikuwa ana ada ya kutembea usiku. Wakati alipokuwa ndio Amir al-Mu'minin, ilikuwa ana ada ya kutembea usiku katika mji wa Madina. Basi akakishuhudia hiki kitendo kikifanyika. Kulipopambauka akalita ile jopo lake la maswahaba wasomi, akamwambia ikiwa imamu kiongozi amekiona kitendo fulani kikifanyika akanena, je, itakubalika ushahidi wake, ushahidi wa mtu mmoja? Maswahaba akamwambia haikubaliki. Tena ikiwa atanena na yeye ni mmoja, hana watu wengine watatu, basi tamfanyia hadi yeye, kwa sababu itakuwa amemsingizia, amewasingizia urongo. Basi na Umar akanyama kimya, hakuelezea hiyo habari. Sasa utaona Uislamu kuhifadhi heshima ni kuwa imeweka hadi ya zina, na kuhifadhi heshima ni kuwa usimtangazie mtu alofanya kitendo cha zina mpaka kuwe na mashahidi wanne. Ikiwa hata umekiona wewe hiki chafanyika, usikitae. Ukikitaya na hakuna mashahidi wengine watatu walioona, basi hadi utafanywa wewe. Angalia namna ya kuhifadhi heshima katika Uislamu. Kisha ya tano ya mwisho, hifdhul mal, kuhifadhi mali. Ndio khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyokusanya wasikilizaji wengi sana. Khutba ya mwisho iliyokusanya wasikilizaji wengi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazito kuhusiana na kuhifadhi hizi zitu zitano. Na kikawaida khutba ya kiongozi ile ya kwanza ndio husikizwa kwa muhimu, husikizwa kwa umakini, khutba yake ya kwanza na khutba yake ya mwisho. Khutba ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina ilikuwa ni ile ayuhan nas ifshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, enezeni amani, salamu, na mulishe watu na muswali usiku, mutaingia peponi kwa salama. Bas, maneno mafupi lakini imekusanya maana nyingi kabisa. Ndio maneno ya Mtume ikawa ni jawami'ul kalim, maneno machache lakini maana nyingi. Ndio hutuba za Mtume zilikuwa fupi fupi. Ndio kwenye Hijjatul Wida alipotoa hutuba yake aliwaambia watu baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwambia fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, wa a'radakum, na heshima zenu. Hakika mali yenu, hakika ya damu zenu, mali yenu, heshima zenu. Alaikum haramun, juu yenu ni tukufu. Zitu tatu hizo ni tukufu kwenu nyinyi. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa tukufu siku hii ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya Arafa. Fi shahrikum hadha, katika mwezi mtukufu hunu ambao ulikuwa ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo mambo hayo matatu ni tukufu kwenu nyinyi, zihifadhini kwa uzuri. Wewe usiharibu damu ya mtu wala mali ya mtu wala heshima za mtu, na wewe pia usikubali kuharibiwa damu yako wala mali yako wala heshima yako. Kisha Mtume sallam akamwambia, ala liyuballighi shahidu minkumul ghaiba, Ala, basi jueni, mbalighisheni yule aliyeshuhudia haya maneno alosikia, basi ambalighishie yule ambaye hakusikia haya maneno, ambaye yuko mbali. Ndio Uislamu ni dini ambayo ina mikakati mizuri sana kwa mwanadamu, inamuhifadhi mwanadamu na inamtukuza mwanadamu. Tena angalia, siku wa mwanadamu akiwa hai tu mpaka mwanadamu akifa, pia amempangilia mipangilio. Ndio kaambiwa kuwa dini ya Kiislamu kutoka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako imekupangia kila kitu. Kizaliwa uadhiniwe, ukiutahirishwe, utahiriwe, ufanyiwe hili na lile na lile, akiki, ufanyiwe hili, ufanyiwe mpaka uzeeke, mpaka kuingia chooni uingie kinamna gani, ukitoka utoke namna gani, kula ule namna gani, ukishiba ufanye mambo gani. Kila kitu Uislamu umeelezea. Na mpaka ukifa pia ufanyiwe haraka katika kuswaliwa na kupelekwa kaburini, uzikwe kinamna gani, kabla ya kuzikwa uogeshwe, yani usofishwe, uvalishwe sanda, utiwe kaburini kwa uzuri, uelekee kibla. Na baada ya kuwa umezikwa, walioko hai pia wasikutae kwa uovu. Udhkuru mahasina mautakum, yani mtu amekufa pia heshima yake msiharibu. Msena amekufa, fulani amekufa, basi alikuwa fulani, alipokuwa hai alikuwa hatuwezi kuivunda heshima yake, lakini sasa amekufa, basi tuzungumzeni, alikuwa na ovu fulani, ovu fulani, ovu fulani, ovu. La, Uislamu haitaki mambo hayo. Mtu paka amekufa heshima yake bado ihifadhiwe. Ndio ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Kisha aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia aya ya 8, awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wama bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Awalam yatafakkaru, je, hawafikirii? Fi anfusihim, katika nafsi zao, au hawafikirii nafsi zao? Watakufikiria mambo ya kando, kwanza nafsi yako wewe huifikirii namna ulivyoumbwa. Ma khalaqa Allahu samawati wal ardh, hakuumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo ndani yake, illa bilhaq, isipokuwa kwa haki, illa kwa haki, wa ajali musamma, na kwa muda maalumu. Wa inna kathiran minan nasi, na hakika watu wengi, biliqa'i rabbihim, ni wenye kukataa, biliqa'i rabbihim la kafirun, yani ni wenye kukataa kuonana au kukutana na Mola wao mlezi. Biliqa'i rabbihim, kwa kukutana na Mola wao mlezi, la kafirun, ni wenye kukataa, wenye kukanusha. Aya hii kwanza ina mafungamano gani na aya iliyopita? Mbona Mwenyezi Mungu ghafla ameingia katika tuitafakari nafsi zetu na mbingu na ardhi kwenye masala ya tafakkur? Kwa aya iliyopita Mwenyezi Mungu asema wahum bil akhirati hum ghafilun, ni wenye kughafilika wao na masala ya akhira. Sasa kwa nini waghafilike? Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kwa nini waghafilike na akhira? Awalam yatafakkaru, kwani wao hawafikirii? Ikiwa ni wenye kufikiria basi si wenye kughafilika. Madamu wao waghafilika basi ni kuwa hawafikirii tena, hawafikirii hata nafsi zao. Ndio hum hum ghafilun awalam yatafakkaru. Kisha a hapa ni harfu ya hamza ambayo ni hamza istifham ya taajjub, ya mshangao. Yani Mwenyezi Mungu auliza kama namna ya mshangao, awalam yatafakkaru, je, hawafikirii nafsi zao hawa? Sikuwa ni swali lilikuwa lataka jawabu, Ni swali la kushangaa. Kama mtu amuona mtu hula sana, umwambie wewe hushibi? Kwani wewe hushibi? Siku atarajia kujibu hushibi ama sishibi, yaani ushangaa, wewe hushibi, hula tu. Ndio awalam yatafakkaru, je, hawafikiri hawa? Na wao hapa yafanya kazi gani? Wengine wasema ni wao atfi, wengine wasema ni wao fasiha au fasaha ya ufasaha. Kwa ufasaha kuwepo kwake, basi hufanya hili neno litamkike kwa uzuri, kiufasaha zaidi. Awalam, ukitoa wao utakuwa ni alam. Alam na awalam. Awalam ni ufasaha zaidi, hata kutamka pia awalam yatamkika uzuri zaidi. Kwa hivyo wao hapa imekuweko kwa sababu ya ufasaha zaidi. Yatafakkaru, hawafikiri. Fil mudharihi, kufikiria si mara moja, ushafikiria ishapita. Kila siku ujifikirie wewe, kila ukiamka uifikirie nafsi yako, jana ulikuwa uko vipi, leo utafanya mambo gani, umeinuka kinamna gani, afya yako ni mzuri, mwingine ameinuka ni mgonjwa. Kila siku uwe utafikiria fil mudhari. Fi anfusihim, kuifikiria nafsi zao. Ma khalaqa Allahu samawati wal ardi wama bainahuma, ma khalaqa Allahu samawati wal arda wama bainahuma, Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na zilizomo ndani yake. Yani baada ya kuwa umefikiria nafsi yako, kisha ufikirie mbingu, ufikirie na ardhi, ufikirie na zilizomo ndani yake. Kwa Mwenyezi Mungu hakuziumba hizo illa bilhaq, isipokuwa kwa ajili ya haki. Haki ni nini? Haki ni uadilifu, haki ni usawa, haki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajali musamma, na wakati maalumu, yani mpaka kufika yaumul qiyama. Wa inna kathiran minan nasi, na hakika ya wingi ya watu, biliqa'i rabbihim lakafirun, kukutana na Mola wao huwa wakikanusha, wakikataa. Madamu Mwenyezi Mungu ametuumba na ameumba kila kitu, basi lazima kutakuwa na hisabu ya kuhesabiwa. Hatukuumbwa tu kinamna hii, lazima kutakuwa na mwisho, tutahesabiwa. Na madamu tutahesabiwa, ni lazima kutakuwa na siku ya hisabu. Na siku ya hisabu ni hisabu gani? Ndio hii. Ni siku gani? Ndio hiyo biliqai rabbihim, siku ambayo tutakutana na Mola wetu mlezi. Sasa hapo ukisoma hii aya mwisho hapa utaona biliqai rabbihim lakafirun, wa inna kathiran minan nasi biliqai rabbihim lakafirun. Hata ukitafsiri utaona biliqai rabbihim lakafirun, kukutana na Mola wao mlezi, lakafirun, wao yani hukanusha. Yafaa kiufasaha zaidi ni kuwa wahum wa inna kathiran minan nasi lakafiruna biliqai rabbihim, hakika watu wengi kuwakanusha kuonana na Mola wao. Lakini hapa imekuya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekaddama al-ma'mul biliqa'i, ambapo ndio hiyo jar wa majrur, ala al-amil, ambapo hiyo ni lakafirun. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu bil ikhtisas, kuihusisha haswa lakafirun, ile lakafirun, kuonana na Mola wao, lakafirun, wao ni wenye kukataa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha kuwa yeye ndiyo aliyeumba hizi zitu. Ametuumba sisi, ameumba mbingu na ardhi na kila zilizomo ndani yake. Na dini kwa mfano ya Kikristo na Kiyahudi yakubali hii kuwa muumba ni Mwenyezi Mungu, lakini tofautiana Mwenyezi Mungu haswa ni nani. Wakristo wanaona Mwenyezi Mungu ni watatu katika mmoja, kuna Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Mwana Mtakatifu. Mayahudi nao Mungu wao waeleza mara Uzair ndiyo Mwenyezi Mungu, mara ndio kijana cha Mwenyezi Mungu. Lakini tukubali kuwa muumba ni Mwenyezi Mungu. Tofauti kuwa Mwenyezi Mungu ni nani, hapo ndio tofauti yetu. Hata wale wanaoabudu masanamu wajua kuwa mwenye kuumba ni Mwenyezi Mungu.
Hata ukiwa walipoulizwa wale Makureishi, man khalaqa samawati wal ardha la yaquluna Allah. Wao hunena ni Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Allah ni upi? Ndio ni sanamu Ulul Hubal na Lata na Uzza, ndio miungu yao. Lakini ovu zaidi sasa kuwa imezuka dini kuwa haiamini kabisa kuwa kuna Mungu. Kuna wengine hawaamini kabisa kama kuna Mungu, ndio hawa atheist. Wao huamini nature, kuwa kila kitu kimekuya chenyewe tu. Wao wameegemea sana kwenye masala ya science kwa ulimwengu. Sasa ukiwaambia ikiwa aliumba mbingu na ardhi si Mwenyezi Mungu, mkuwa zimekuya zenyewe, basi zimekuya kinamna gani zenyewe? Wamefanya utafiti wakaona kuwa kuna dalili kuwa kulikuwa na mpasuko, kulikuwa na mpasuko baina ardhi na mbingu, ndio kukatokea ardhi, ndio.